Mtazamaji wa MK Media, hawa ni mmoja mashabiki wa Simba na Yanga. Mambo vipi?
Eh bwana, fresh kama kawa.
Uko poa?
Eh bwana, niko poa, mzuka mkazuzu baba kama kawaida.
Umepoa? Dude lipo?
Yaani dude vibe mwanzo mwisho.
Liko wapi? Mbona lionyeshe?
Yaani dude ili hapa nimeweke hapa tu, akikukuruka wanapata hizi tatu zinawatosha yani.
Unampa au mpi?
Yaani nampa tatu nakwambia, yani anajifanya kaenda Zanzibar, kumbe Zanzibar sisi ndo kwetu tulipotoka anafanya.
Oya, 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 unamsikia huyo?
Eh baba. Huyu Zuchu tu mama watoto tu.
Anasema nani?
Huyu Zuchu tu mama watoto tu.
Muongeaji ongeaji sana, waga ananyamaza kimya tu siku zote yani.
Oya, oya Diamond, hebu muonyeshe kitu Diamond.
Yaani mimi nakwambiaje kwamba mimi ni mtoto wa nyumbani, alafu isitoshe mimi timu unayoiona ni timu ya wananchi, ndio wananchi wenyewe ndio sisi. Huyu tunampiga tatu alafu tunamrudisha kwa polini, tumemfungia asikatize kuja huku, atakutana na sisi, anaweza kafa bila kujinyonga.
Nani ana majini?
Eh?
Majini na nani?
Huyu majini mimi nakwambia hawezi chochote, mtoto mdogo tu. Yaani
Oya, au anatumia majini?
Yaani hawa hapa ndo wachawi. Yaani kwa leo sasa ndugu yangu. Ndugu yangu na kwanza ndugu yangu mwanangu Luamba Ngoma huyu hapa anatembea naye.
Muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe.
Anamuuliza vipi?
Muonyeshe kidogo.
Niendelee kuwaende. Mwamona Luamba Ngoma, mwacha Luamba Ngoma wewe. Mwacha Luamba Ngoma wewe. Anawauliza vipi Luamba Ngoma? Yaani ndugu yangu leo shughuli wanayo. Baby, karibu bwana. Leo muone balaa lenu. Yaani hawa leo shughuli wanayo. Kwanza goli la kwanza la kichwa.
La kwanza la kichwa.
La kichwa linatoka nyuma kabisa kwa beki mmoja, beki wa dunia anaitwa Enoch Inonga Baka, mzee wa Bakola.
Au sio? Wanalo? Lakini tajiri ya timu punga.
Tajiri kwanza, yani ndugu yangu sikiliza nikwambie. Hii mechi ya leo kwanza. Kwanza mwanangu tukimpiga zabaki point hizo.
Lakini Haji anasema mkicheza masiala na mnapigwa hamsa.
Hakuna kitu kama hicho.
Timu hamna.
Timu ipo baba.
Kocha hauna.
Kocha ninaye baba.
Bosi huna.
Bosi ninaye Mo Dewji. Acha masiala baba.
Au umebakia na kitu tu hicho.
Ah, hakuna.
Umebakia bosi hana, timu hana, manager hana.
huyu timu hana, huyu hapa hana chochote, afu isitoshe vile vile ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo ina maana kwanza hii ni siku yetu ya wazee. Ina maana kwamba mimi ninachokwambiaje huyu atoki. Yaani nimemng'ang'ania kama unavyoona vile mtu anavyomkamata mtu kwenye kabari, kama anavyokuambia Mandonga, nikimpiga kama nimepigwa, nikipiga kama nimempiga, ina maana afanye chochote kwangu mimi. Mimi ndo Mtanzania halisi na mimi ndo mwenye nchi. Yaani kiasi kwamba huyu kwanza anamchukua, anamfinya, anambetua kama hivyo unavyoona, anamchezesha. Nikimaliza hapo namtia kapuni, namrudisha porini. Simba kwao porini bwana, sisi wananchi kwetu ndo nchi hapa.
Au sio?
Atafanya nini? Anakwambia anataka kaeke kambi.
Sio mimi waenga.
Anakwambia
Sio mimi waenga wanakwambiaje? Simba mwenda pole anamnyemelea Yanga ampige 3-0. Waenga sio mimi.
Kama anaenda pole afu hana mbinu, labda kaja
Hakuna, mbinu ipo. Mbinu ipo na nia tunayo, ndio maana sisi maana tunakwambiaje nguvu moja.
nguvu moja.
Sasa uwezo upo baba.
Lakini uwezo hamna. Nguvu moja hamna, uwezo hamna.
hawana uwezo. Yaani hao nguvu moja uwezo hawana. Ina maana hao goli lao, ina maana wakipiga moja sawa sawa kama fundi rangi kageukia ukutani. Sisi huwa tunapiga dabo dabo dabali tatu, na tukiwapiga tatu au mchezo huu ndo ametoka. Wanakwambia eti oh, sasa hivi hawezi Simba kujirudia tena kwa mara ya pili. Mimi nakwambia lazima wajirudie. Kwa sababu gani? Hamna mwanamke asiozaa mapacha, mapacha wawili anazaa. Ina maana akizaa watoto mapacha wawili na huyo naye lazima apigwe mara mbili. Akubali akatae kwamba mimi ndo kidume. Alafu mimi ndo naongea babu yote hapa, niko live kabisa kule wananiona. Naongea kwamba niambii kitu chochote, nimejipanga. Sio kwa uchawi, sio kwa nini. Hata akija kwa lolote, yani mimi niko fiti kalikiti. Na vile vile watu wanakwambia mpenda kupenda sio kupenda mng'ang'ania. Mimi namng'ang'ania huyu naye leo.
Yaani unayo, unampenda hivyo hivyo.
Yaani naye nampenda hivyo hivyo, mtani wangu nimemchukua nimemweka hapa. Nonga huyu niko naye hapa, natembea naye.
Enongo.
Nonga yuko hapa. Pacome mwenyewe.
Baby, baby, baby. Baby sikiliza Zuchu. Sikiliza siku zote waenga wanakwambiaje ndani ya nyumba mama watoto ndo anaongea sana.
Zuchu.
Na wewe leo shughuli unayo, umeyatimba.
Habibi mwachimba habibi.
Nakwambiaje yeye ndo kayatimba kwa sababu mimi ndo mwenye nchi. Afu isitoshe angalia kwanza mobo yetu ilikopo hapa. Yaani unaona kabisa uzi ulivyopepea. Umeona uzi? Alafu na mwingine hapa nao original ndani. Yaani kiasi kwamba sina wasiwasi, mimi ni Yanga damu kabisa kwamba nimevaa mpaka unavyoona ndani.
Uzi anayo mwana Simba.
Uzi wa miaka na miaka huo, mwambie anionyeshe kama huu.
Au badiliki.
Au utabadilika wapi wakati uzi ndio huo?
Uzi unao.
Uzi nao uoni, angalia pikipiki baba, baba pita ndugu yangu. Maana si akawa balaa.
Yaani mimi nakwambia leo linakufa jitu hizi tatu. Yaani kama anavyokuambia ndugu yangu Mandonga, anakuambia kwamba akipiga kama akapigwa, akipigwa kama akapiga. Huyo kwangu mimi achomoki. Anakuambia anataka akaeke kambi Zanzibar. Zanzibar anataka akaeke kambi, akasisi sisi kule ndo kwetu. Anaongea kitu gani? Hawezi chochote anavyokuambia. Yaani mimi namkanyaga hizi tatu. Simba unaambiwaje? Haiwezi katoka porini kaja mjini bila sisi Yanga kuwapokea. Yaani sisi ndo tumewaita tukaambia njooni hapa Dar es Salaam tuwaonyeshe mji. Sisi ndo wenye mji na sisi ndo tunaotamba.
Sisi ndo sisi.
Sisi ndo sisi, wengine mafisi. Niko na mtani wangu.
Sisi ndo sisi, wengine ni mafisi.
Baba.
Unaisikia hiyo? Sisi ndo sisi, wengine mafisi.
Kwa hiyo wao ndo mafisi. Sisi ndo sisi. Hawa ndo mafisi. Sasa ngoja nikwambie ndugu.
Unaisikia kageuza, sisi ndo wengine mafisi.
Anajua kabisa kwamba sisi ndo asisi, wengine wote mafisi.
Anasema sisi ni waasisi.
Yaani
Sio sisi ni mafisi, sisi ni waasisi.
kumbe sio mafisi, nilijua mafisi.
Yaani umesikia ndugu yangu? Kwanza leo. Yaani zile pangu za miaka la tano, la tano zinajirudia tena leo.
Au sio?
Zinajirudia tena. Leo mama watoto Zuchu Hamsa zinajirudia tena, hatumpigi Hamsa, tunampiga 7.
Hamsa.
Hapa nina Pacome, hapa nina Mzize.
Eh bwana.
Yaani mwanangu mwanzo mwisho. Pacome mwenyewe kwanza kanipigia simu kabisa, kaniambia mdogo wangu leo usihofu. Nakupigia hizi mbili. Alafu akija Mzize anamaliza kabisa hilo moja tatu, biashara imeisha. Cheki alivyoweka mikono kama hivyo. Anajua kabisa kwamba leo namfanya nini.
Anafanya kitu.
Anafanya kitu mtoto mdogo kiume kabisa.
Kiume. Zuchu anaumizwa.
Nakwambiaje Zuchu anaumizwa huyo.
Zuchu anaumizwa.
Zuchu huyo huko baba.
Ah, Zuchu wewe.
Zuchu ndio yeye, muulize vizuri wewe.
Ah, nani Zuchu? Zuchu wewe, Zuchu wewe.
Zuchu huko mimi Diamond.
Ah.
Wewe Diamond wewe Zuchu.
Sasa subiri nikuulize kitu kimoja, au sio bwana?
Nani Zuchu? Nani Zuchu, nani Diamond?
Subiri nikuulize kimoja. Subiri. Diamond Simba Yanga. Muulize Diamond Simba Yanga, muulize.
Diamond zima Yanga.
Alikiba.
Nani eh?
Mimi Alikiba.
Wewe Alikiba. Sio Zuchu.
Mwambie Diamond Simba Yanga.
Mimi Alikiba.
Mwambie kwanza nijibu swali hilo.
Ama Simba na Simba Dangote, yule ni Young Africans man.
Sasa kama Yanga Afrika Diamond, ina maana mimi ndo Diamond, yeye ndo Zuchu. Umekubali umekataa?
Mimi Alikiba baba.
Wewe Zuchu.
Alikiba baba.
Huyu Mondi wewe Zuchu.
King Kiba.
Hayupo King Kiba. Ah, hapa sisi tuko yaani wajilegeze tu kwa sababu anajua kabisa mama watoto mimi sina wasiwasi naye.
Inabidi ajilegeze kwa sababu yeye Zuchu.
Jiangalie wewe.
Hebu mshike mama watoto.
Mama watoto, unaniambiaje mama watoto?
Mama watoto kubali. Zuchu, Zuchu
Hakuna
Mama watoto.
kubali. Zuchu kubali.
kitu wewe jiangalie.
Wewe si ukubali kwa sababu mimi si Diamond, mimi
Utakuja kuniumiza hapa.
Zuchu kubali.
Yanga si Diamond. Ah, wewe huwezi kuniumiza nakwambia.
Utakuja kuniumiza hapa, jiangalie. Utakuja kuniumiza hapa.
Yaani mimi ndio mtaalamu wako.
Wewe yeye habibi kwako.
Diamond si Yanga.
Huyu Diamond Yanga.
Eh, Yanga.
Wewe Zuchu Simba.
Mimi sio Zuchu, mimi King Kiba.
Juzi nimempeleka kaenda kutia nywele kalikiti hizi hapa. Zimwambie sasa. Umeona nywele kati ya dawa hizo?
Sema kitu.
Ngoja nikwambie.
Tumetia hela.
Eh, tumeweka Mondi kati ya hela, hana
Mondi katia hela.
Siku zote mimi nishakwambia muda mrefu.
wasiwasi. Na mimi namkubali.
Ndani ya nyumba mama watoto lazima awe anaongea sana kama DJ Kopa, umeona?
Lakini ana evidence.
Umesikia? Mimi nakwambia kitu kimoja, siwafichi. Nisikizeni nawaambia kwamba Mondi alijua kabisa kwamba ile timu ya Simba sio timu, ndio maana kama kaja Yanga. Mimi najua kabisa.
Haji kalamtaa.
Kaja kabisa. Yaani kuja kafika pale kasema mdogo wangu usiwe na wasiwasi, namkubali sana, big up sana. Yaani kwamba yeye yupo.
Umesikia baba? Ngoja nikwambie.
Oya, mimi siongeaji sana.
Ngoja nikwambie baba. Huyu leo anakufa goli 4 mpaka 5 mpaka 6. Yaani hilo alipingiki.
Yeah.
Kwanza hilo alipingiki yani.
Hiyo sio kweli. Yaani hiyo sio kweli.
Kwanza kwa sababu gani?
Hiyo sio kweli. Angalia uzi kwanza ulivyotembea. Angalia uzi ulivyotembea ule. Umeona uzi ulivyotembea huo?
Kwanza kwa sababu gani?
Akaongea kitu gani?
Kwanza serikali yangu.
Mjomba, mwambie
Kampa tena leo.
Kwanza ndugu yangu, kwa sababu gani? Serikali yangu ina akili sana kuweka rangi nyekundu.
umeiona kwanza?
Kampa tena hii.
Ndio maana 10,000.
Umeiona kwanza?
Hii ndio kampa tena kama mnaikumbuka aliyovaa katikati huko Kamusoko nani anacheza nio nzima.
Umeiona? Ehe.
Hii ndio kampa tena imerudia.
Mwambie. Biashara imeisha. Yaani hatuongeagi sisi masiala, sisi tunafanya vitendo. Mama watoto wewe kubali tu kwamba leo umeakanyaga na umeatimba. Watu wanakuambia kwamba mshike mawili moja mponyoka. Sasa ulishika mawili, mshike mawili moja mponyoka.
Mshike huyo.
Sasa
Wewe bado hujasema, utasema tu leo. Wewe bado hujasema, utasema.
Mambo tutayaona uwanjani, sio hapa. Uwanjani ndio kwenye vitendo.
Yaani
Mpaka aseme, bado
Yaani
mpaka aseme.
hajasema, hajasaima tu.
mpaka aseme, atasema tu.
Nani aseme? Zuchu au Diamond?
Atasema tu.
Zuchu ndo atasema.
Zuchu lazima useme Zuchu.
Atasema Khadija Kopa.
Haya, unaona majina yote anamaliza yeye kwa sababu Diamond anamuogopa.
Khadija Kopa atasema.
Khadija Kopa pia aseme.
Atasema tu Khadija Kopa.
Haya bwana. Hawa ni mmoja wa washabiki wa Young African na Simba Sports Club. Endelea kusubscribe na kufollow MK Media 5. Thank you for watching and still progressing with a good change of competition of this football in Tanzania. Thank you.
Kiongozi wa wazee kama kawaida, tuko pamoja mtu wangu. Eh bwana. Au sio?
Sawa.
MK
MK Media.
MK Media. Kwa hiyo hapo
Media.
KM Media.
AM Media.
KM Media, KM Media. KM Media.
KM Media.
Kwa hiyo
Baba ndugu yangu, KM Media balaa mpaka waseme.
yaani watasema sana mwaka huu KM Media haina mpinzani, kwanza wengine wote wanafuata. Yaani ndio nambari moja, mimi mwenyewe naikubali, iko vizuri sana.
Baba.
Channel yao kwanza mimi napendaga sana kuiangalia, naipenda sana kwamba iko vizuri, haina gadagada na wala haina mayumbisho.
Ndio maana Matumbe anakwambiaje?
Ndio.
Nakuja ndugu nyanya kulongala kwa visa. Unajua maana yake ndugu yangu?
Ai.
King Media, yani balaa.
Bwana, na sisi Wazalamu tunasemaga hivi, linde linde bibi ditigwa na mvula. Yaani wanakwambiaje KM Media, yani hawana mtu mwingine wa mpinzani, kwamba hii iko peke yao. Utaikubali na utaipenda kama nilivyoishika, ni sawa sawa kama na glasi na maji.
Yani mpaka bas.
Yaani hatari. Eh bwana, sisi ni mapacha wawili kutoka pande zile pale za Kiwalani, lakini tunawakumbusha kwamba KM Media ni kipindi kizuri na vile vile kiko okay kabisa, kiko safi.
Ewa.
Yaani usigilibike kwenda sehemu nyingine. KM Media unavyoiona hapa, rangi yake nzuri, balaa.
Yani balaa.
Unajua kirefu cha KM Media maana yake yani nikikwambia wewe utafurahi sana.
Nitakwambia baadaye nikirudi. Ndio maana unajua wingi ndugu yangu? Kiti kikiwa kimoja kinaitwaje?
Inaitwa kiti.
Vikiwa vingi?
Vinaitwa viti.
Je, mende akiwa mmoja anaitwaje?
Mende wanaitwa miende.
Wakiwa wengi? Twende tutarudi baadaye.
ICM KM Media na kukubali sana. Haina tuko.